Langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo
Uwepo wako Bwana. Amina, amina. Wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninawasalimu wote. Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwema sana katika maisha yetu, hata tumekuwa hai, hata tumekuwa wazima, hata tumepata neema tena siku ya leo kuweza kukaa katika maombi muda kama huu. Hakika ni wema wake Mungu ambao haupimiki. Upendo wa Mungu wetu ni mkubwa sana, haufananishwi. Ukilinganisha upendo wa Mungu wetu hauwezi ukafananishwa na kitu chochote. Ule upendo wa kuweza kujitoa, ule upendo wa kuweza kumtoa mwana kufa kwa ajili ya wanadamu, ule upendo ambao haupimiki. Hapana mwanadamu hata mmoja ambaye anaweza kufa kwa ajili ya mtu mwingine. Tunakutana na mambo mengi, tunakutana na changamoto nyingi, lakini Mungu wetu bado upendo wake ni mwingi sana, pamoja na dhambi na makosa na changamoto, pamoja na kila uharibifu, yani pamoja na yote, pamoja na kila uharibifu, pamoja na kila makosa tunayoyatenda na dhambi tunazozitenda, lakini wema wake kwetu bado upo, bado anatuangazia wote, walio watakatifu na walio wenye dhambi. Analiangaza jua lake, anaangaza usiku, anaangaza mchana, anatunyeshea sote, anatusaidia. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu. Tuna kila sababu ya kutamani kutaka kumsogelea Mungu zaidi, kupata kumjua zaidi. Tunavyomjua zaidi ndipo inatusaidia na sisi tuweze tukakaa vizuri zaidi katika nafasi zetu mbele yake Bwana Yesu. Amin. Mungu wetu ni mtakatifu, inatupasa na sisi tuwe watakatifu. Kama sisi tumeamua kwamba tutamfuata Yesu, basi na sisi inatupasa tuwe watakatifu, na sisi inatupasa tuenende sawasawa na vile ambavyo anataka sisi tuenende. Amina. Kwa hiyo ni muda mzuri, ni mchana mzuri, usijihesabie ya kwamba unapoteza wakati, lakini katika yote jihesabie ya kwamba wewe ni mshindi, jihesabie ya kwamba unachagua fungu lililo jema kila wakati unaporudi magotini kwa Bwana Yesu, kila wakati unaporudi kwa Mungu wetu kwa ajili ya kumwadhimisha, kumtukuza na kumwambia kwamba yeye anaweza na kupeleka mahitaji yetu mbele zake Mungu. Amina. Basi majira haya wapendwa, twende tukaombe. Ninafurahi sana kukutana nanyi, kukutana tena katika muda huu. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Amina. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunasema asante. Umekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yetu, e Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya muda huu ambao umeuachilia katikati yetu. Tunasema asante kwa sababu Mungu, ni kwa neema zako, ni kwa baraka zako, ni kwa kibali chako Bwana. Sisi hatuna chochote kile Bwana, lakini ni wewe ndio unatusaidia kila itwapo leo. Maisha tunayoishi leo Bwana, pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Tunakuja mbele zako, tunajihudhurisha, tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa ajili yetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watumishi wako. Tunakushukuru Bwana, tunasema asante kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watoto wetu Bwana, kwa ajili ya familia zetu, wazazi wetu pia Bwana, na ndugu zetu wote kwa ujumla wake. Tunakushukuru Mungu, nasema asante hata kwa ajili ya mpendwa huyu Bwana. Ninakushukuru kwa sababu wewe unamjua vema, wewe unamjua zaidi e Bwana, wewe unamtengeneza sawasawa na vile upendavyo.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu kila tunavyokusogelea Bwana, kuna jambo ambalo unalitengeneza katika maisha yetu. Kuna namna ambapo Bwana unatutengeneza, kuna namna ambapo Bwana unatufinyanga ili tuweze tukafaa zaidi mbele zako. Nasi tunakushukuru, tunasema asante Bwana. Umetuepusha na ajali za barabarani, umetuepusha na ajali za majumbani mwetu, umetuepusha na ajali za kazini mwetu, umetuepusha Bwana. Tunakushukuru, tunasema asante. Tunakurudishia Bwana Yesu sifa, tunakurudishia Bwana Yesu utukufu, tunakuadhimisha Mungu uliye mtakatifu, Bwana mwenye enzi yote, tunakutukuza na kukuinua Bwana, tunalibariki na kulitukuza jina lako Mungu usiyeshindwa. Pokea sifa, pokea shukrani, pokea utukufu Bwana. Hivi tulivyo Bwana ni kwa neema na ni kwa kibali chako. Tunakushukuru Mungu wetu, tunasema asante. Taifa letu umelipa amani Bwana, tunakushukuru Mungu wetu. Bwana Yesu, tunasema asante hata kwa ajili ya kanisa lako ambapo siku hadi siku Bwana unaendelea kuachilia nguvu katika kanisa lako, unaendelea kuinua watumishi mbalimbali Bwana ambao wanafundisha kweli yako Mungu katika kweli yako ndani yake Bwana, katika uhalisia wake na katika utakatifu wake, katika jina la Yesu wa Nazareti. Na kushukuru Mungu kwa sababu hata sasa bado wapo watumishi wa kweli ambao wamejitoa kwa ajili ya kukutumikia Bwana, nami ninakushukuru kwa ajili ya hao, na ninajua ya kwamba hata kwa wale ambao Bwana kwa namna moja ama nyingine Bwana kuna kukengeuka ndani yake ama kuna kufuata mafundisho ambayo sio sahihi, najua hata wao pia utawagusa na utawabadilisha wakapate kwenda kuijua kweli yako e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya wale watu ambao wamejitoa, ambao wamekataa kuuza nafsi zao, wale watumishi ambao wamekataa kuuza nafsi zao kwa ibilisi shetani, wale watu ambao wamekataa kuuza nafsi zao, wale watumishi wako ambao wamekataa kuuza nafsi zao kwa ibilisi e Bwana, wamekataa kuuza nafsi zao kuzimu kwa ajili ya kupata mali, kwa ajili ya kutaka maarufu, kwa ajili ya kutaka kuinuliwa. Ninakushukuru kwa ajili ya hao e Bwana, kwa sababu wewe Mungu mwenyewe unayejua kuinua watu wako, wewe ndio unakwenda kuwainua. Wewe Bwana ulimuinua Musa, wewe Bwana ulimuinua Samueli, wewe Bwana uliwainua mitume, wewe Bwana umewainua sawasawa na vile ambavyo uliona inafaa. Basi ninakushukuru kwa sababu hata katika kizazi cha leo unakwenda kuinua watumishi wako sawasawa na vile unavyotaka. Unaenda kuwapeleka katika kujifunza, unaenda kuwainua e Bwana, nami nasema asante kwa ajili yao na kushukuru Mungu kwa moyo wangu wa dhati kabisa katika jina la Yesu. Basi majira haya Bwana, tizama sisi tu wenye dhambi tumepungua, tumekutenda dhambi na kuja mbele zako kwa unyenyekevu kabisa. Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili yangu, naomba rehema, ninaomba toba Bwana, kila namna ambapo nimekukosa, kila namna ambapo nimekwenda kinyume na mapenzi yako Bwana, ninaomba unirehemu Bwana, kila namna Bwana ambapo nimejichanganya Bwana, nikajikuta ya kwamba nimeiacha imani ya kweli, nikajikuta kwamba nimefuata imani za mashetani, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba ukanirehemu, ninaomba ukanisamee katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako, naomba rehema kwa ajili ya familia zetu, naomba rehema kwa ajili ya watoto wetu, naomba rehema kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, ninaomba rehema kwa ajili ya kanisa lako lote Bwana ulimwenguni kote, ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, utusamee Bwana. Naomba rehema hata kwa ajili ya watumishi wako e Bwana mbalimbali, utusamee kwa sababu sote tumepungua, utusamee kwa sababu sote Bwana tumekwenda kinyume na mapenzi yako kwa namna moja ama nyingine, nasi Bwana tukapungua katika utukufu wako. Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee Bwana. Naomba ukaachilie damu yako Yesu ikatuosha. Naomba rehema kwa ajili ya wazazi wetu, watoto wetu, vizazi vyetu, ndugu zetu Bwana. Naomba rehema hata kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye tunaomba pamoja majira haya. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana. Ninakuomba ukaturehemu na kutusamee. Tumekukosa e Bwana. Tunaomba utusamee Bwana. Tumekukosa kama taifa, tumekukosa Bwana. Tizama yamkini tumemwaga damu zisizokuwa na hatia. Tizama yamkini tumeabudu miungu mingine. Tizama yamkini Bwana tumefukizia uvumba miungu ya kigeni, miungu mingine Bwana. Ninakuja mbele zako Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba. Yamkini Bwana tumekwenda kwa waganga na tumefanya uchawi na uganga na ushirikina na kila namna ya kupunga majini na mapepo. Bwana tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee Bwana. Yamkini Bwana tumefuata tamaa za miili yetu na kuto kukufuata wewe Bwana. Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee. Yamkini Roho yako Mtakatifu ametuelekeza, lakini sisi tumeshindwa kufuata maelekezo yake, tumeshindwa kufuata maagizo yake. Tunakuomba kwa yote Bwana ukapate kwenda kuturehemu, ukapate kwenda kutusamee. Tumekukosa Bwana, ninashuka mbele zako Bwana, ninaomba rehema. Ninashuka mbele zako Bwana, ninaomba utusamee. Ninashuka mbele zako Bwana, ninaomba ukaturehemu Bwana, ukarehemu makosa yetu yote, ukaturehemu Bwana kama taifa. Ninakuja mbele zako, nasogeza viongozi wote katika taifa hili Bwana, ninasogeza viongozi katika ngazi mbalimbali Bwana. Ninakuomba sote ukapate kwenda kuturehemu Bwana, ukarehemu viongozi wetu Bwana, ukarehemu hizo mamlaka ambazo zimewekwa mbele zetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninaomba rehema, ninanyunyiza damu ya mwana kondoo Bwana, maana imeandikwa katika Torati, karibu kila kitu husafishwa kwa damu, wala pasipo damu hapana ondoleo. Nami ninakuja mbele zako majira haya Bwana, ninaachilia damu ya mwana kondoo, Ninanyunyiza damu ya mwana kondoo sasa ikapate kwenda kuosha. Ninanyunyiza ni damu ya Yesu sasa ikapate kwenda kutakasa, ikatakase mpaka katika misingi katika taifa, ikatakase mpaka katika misingi katika kanisa, katika jina la Yesu wa Nazareti. E Bwana, tunakuja mbele zako Bwana, tunakusii Bwana ukapate kwenda kulikusanya kanisa lako, ukalikusanye e Bwana, ukaturehemu na kutuosha na kututakasa, ili tukapate kwenda kufaa tena mbele zako katika jina la Yesu wa Nazareti. Naachilia damu ya Yesu katika misingi ya kanisa, naachilia damu ya Yesu katika misingi ya taifa, damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema, damu ya Yesu katika anga lote, damu ya Yesu katika ardhi, katika mazingira yetu yote. Tunanyunyiza damu ya mwana kondoo Bwana, ile damu ya agano jipya, ile damu inayonena mema kushinda damu ya Habili. Ninanyunyiza ile damu ikapate, ile damu ya kunyunyizwa, ninanyunyiza sasa ikapate kwenda kusafisha, ikapate kwenda kutakasa, ikaondosha kila nguvu zote, kila uhalali Bwana ambapo ibilisi anasema na kutushtaki Bwana. Ninakuja mbele zako saini, naachilia damu yako Yesu. Ninakuja mbele zako saini, nanyunyiza ni damu ya mwana kondoo. Ninakuja mbele zako saini, nanyunyiza ni damu ya Yesu sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninanyunyiza ni damu ya mwana kondoo sasa, damu ya Yesu ikapate kwenda kuosha, damu ya Yesu ikapate kwenda kututakasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Damu yako Yesu ikapate kwenda kutuosha. Basi majira haya Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako Bwana, tunasogeza taifa letu la Tanzania mikononi mwako Bwana. Ninalisogeza taifa hili zuri mikononi mwako Bwana. Tizama, ni wewe ndio umeliumba, ni wewe ndio umeweka mipaka yake Bwana, ni wewe umetujua sisi, ni wewe ulijua ni nani atakaa katika taifa hili Bwana, ni wewe ulijua ni nani atakuwa rais, ni nani. Wewe ndio umejua Bwana kila mipango, ni wewe ndio unajua, maana wewe unatujua sisi wanadamu. Wewe ni ule mwanzo tena ni ule mwisho, wewe ni Alfa ni Omega Bwana. Tunakuja mbele zako Bwana, ninalisogeza taifa hili mikononi mwako e Bwana. Ninakusina, ninakuomba Bwana ukapate kwenda kulinyeshea baraka zako. Ninakusina, ninakuomba Bwana ukatupe kama taifa Bwana kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Ninakusina, ninakuomba e Bwana ukapate kwenda kulitawala Bwana, ukatawale na nguvu na uweza wako Bwana Yesu, ukatawale katika taifa hili e Bwana, ukatawale watu wa taifa hili e Bwana, kwa sababu ni wewe pekee ndio unayestahili wala hapana mwingine. Mungu wetu tunakusii e Bwana ukapate kwenda kuonekana, ukatuonekanikia hata katika kipindi hiki cha uchaguzi e Bwana. Kila nguvu na kila uharibifu e Bwana ambao utainuliwa Bwana na ibilisi kwa ajili ya kutaka kuleta machafuko ama uharibifu wa namna yoyote Bwana, usiruhusu Bwana katika hili taifa. Tunakuomba Bwana Yesu, usiruhusu uharibifu, usiruhusu machafuko, usiruhusu nguvu mbaya Bwana. Tunaomba ukatulinde wewe, tunaiomba neema yako Bwana, tunaomba neema yako Bwana katika jina la Yesu. Mapenzi yako na makusudi yako katika taifa Bwana yakapate kwenda kutimia, mapenzi yako na kusudi lako Bwana katika taifa yakapate kwenda kutimia sawa sawa na vile utakavyo e Bwana. Utuguse Bwana, gusa viongozi wote Bwana katika jina Yesu, gusa mifumo yote katika taifa la Tanzania. Ninaachilia na kunyunyiza damu ya mwana kondoo katika taifa lote la Tanzania. Ninaachilia na kunyunyiza damu ya mwana kondoo katika mifumo yote, mifumo yote katika taifa Bwana. Ninanyunyiza damu ya mwana kondoo, damu ikapata kwenda kutakasa, damu ikapata kwenda kuosha uharibifu wa kila namna, kila nguvu zozote zile za giza Bwana ambazo zinainuliwa katika taifa hili kusudi la kuleta uharibifu, kusudi la kufanya nguvu mbaya Bwana. Ninakusihi Bwana ukaingilie kati katika jina la Yesu. Ninasimama mimi mahali palipobomoka Bwana, ninakuita kwa ajili ya taifa hili e Bwana. Usiruhusu uharibifu Bwana Yesu, bali Bwana Yesu ukatusaidia ili tuweze tukafikia ile hatima kama taifa e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ninalisogeza hata kanisa lako mbele zako e Bwana, ulimwenguni kote. Tizama Bwana Yesu kanisa lako e Bwana. Muda mwingine Bwana kumekuwa kuna kutukanwa, kumekuwa na kuinamishwa Bwana. Ninakuja mbele zako katika jina la Yesu wa Nazareti. Usiruhusu Bwana maadui zetu akapata kwenda kuvuka katika migongo yetu. Usiruhusu Bwana tena, ninakuomba ukaingilie kati katika kanisa lako e Bwana. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kutuinulia Bwana wale watumishi wanaotoka kwako e Bwana. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kutusaidia kanisa Bwana, tukaenende katika kusudi na katika kusudi lako lililotimilifu e Bwana. Tunakusihi Bwana utusaidie tuweze tusitoke katika kusudi lako. Viongozi wa kanisa Bwana wasitoke katika kusudi lako. Watumishi Bwana ambao umewapa dhamana kwa ajili ya kuongoza watu wako Bwana, ninakuomba Bwana wasitoke katika kusudi lako. Ninawasogeza watumishi mikononi mwako Bwana. Ninakuomba wewe mwenyewe ukapate kwenda kuwaongoza Bwana. Ninakuomba ukawatie moyo na kuwainua e Bwana. Watie moyo Bwana, wasianguke katika mitego ya ibilisi, wasianguke katika fedha zenye lawama, wasianguke katika fedha za uchawi na uganga e Bwana, bali wewe mwenyewe ndio ukapate kwenda kusimama nao e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Wasianguke katika kutafuta nguvu kwa miungu ya kigeni, wasianguke katika kutafuta nguvu kutoka katika uchawi na uganga, lakini midomoni wakawa wanakutaja wewe Yesu, bali Bwana ukapate kwenda kusaidia Bwana, wewe Yesu ukapate kwenda kuingia mpaka ndani ya mioyo yao Bwana, ukaseme Bwana nao, ukapate kwenda kuwabadilisha Bwana, wakapate kwenda kukuelekea wewe katika jina la Yesu wa Nazareti. Ukaondoshe kila nguvu Mbaya Bwana, ukaondoshe kila kazi za giza Bwana, vizuizi vyote katika taifa na katika kanisa Bwana, vinavyotuzuilia kwa ajili ya kwenda mbele, kwa ajili ya kufikiria ile hatima ambazo umeziweka katika maisha yetu Bwana, tunavipangua na kuvisambaratisha katika jina la Yesu. Tunavunja, tunateketeza kazi zote za mashetani, tunavunja na kupindua sasa kazi zote za maajenti wa kuzimu Bwana, wale wote wanaoinuka kwa ajili ya kutaka kuleta uharibifu Bwana katika taifa na katika kanisa lako, na kwenda kinyume nao na kuharibu kazi zote za giza, na kwenda kinyume nao na kuharibu kila nguvu mbaya, tunakwenda kinyume nao wote sasa, tunaharibu, tunateketeza katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu, tunakusihi uende ukapate kwenda kuonekana. Tunakwenda kinyume sasa na mafundisho ya uongo, tunakwenda kinyume na mafundisho ya uongo Bwana. Tunakuomba ukapate kwenda kutuinulia kizazi ambacho Bwana tutakujua wewe, tutakachokutafuta wewe katika roho na kweli, tutakapojaa maarifa ya kweli kutoka kwako e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ukitujalia viongozi Bwana, ukitujalia Bwana watumishi Bwana, viongozi Bwana ambao umewaweka mbele yetu Bwana, wakajawe na Roho yako Mtakatifu, ukapate kwenda kuwatumia sawasawa na vile upendavyo Bwana, tukapate na kuchota maarifa kutoka kwao katika jina la Yesu wa Nazareti. Hata na sisi Bwana usipate kwenda kuruhusu Roho Mtakatifu akanyamaza ndani yetu. Tunakuomba Roho wa Bwana, wewe Roho mwema, wewe Roho ya kanisa Bwana, ukatusaidie, usinyamaze ndani yetu Bwana. Sema na sisi bila kuchoka, sema na sisi e Bwana, sema na kanisa lako usichoke, sema na sisi e Bwana, sema na kanisa lako usichoke Bwana, wala usitupungukie katika jina la Yesu wa Nazareti. Sema na sisi Bwana, usiondoke katikati yetu Bwana, usiondoke e Bwana, ukatuondolee vizuizi vyote ambavyo vinazuia Roho yako Mtakatifu kukaa pamoja na sisi, ambavyo vinazuia nguvu ya Mungu kufanya kazi katika maisha yetu. Bali Bwana usituache, tunakusihi. Ukituacha tutakwenda wapi Bwana? Tunakuomba usituache Mungu wetu, tunakuomba ukapate kwenda kututawala Bwana, nguvu zako na uweza wako vikapate kwenda kudhihirika katikati yetu, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali chako. Ninakurudishia Bwana Yesu sifa, shukrani na utukufu, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Baba, tunakushukuru, tunaomba yote katika jina la Yesu. Maombi yetu tunayaleta mbele zako e Bwana, kusiwepo na vizuizi vya namna yoyote katika jina la Yesu. Amina. Amen, amen, amen. Asante Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neema na kibali chako. Basi mpendwa, tumeingia katika maombi haya mafupi tu kwa ajili ya kuinua ama kwa ajili ya kuinua madhabahu, kwa ajili ya kuinua tu, yani kujihudhurisha mbele za Mungu wetu kwamba Mungu, sisi tunazidi kukuomba, tunazidi kukutegemea wewe kila itwapo leo. Amina. Lakini si mwisho wa maombi, inatupasa tuendelee kuomba. Amina. Inatupasa tuendelee kuomba. Amina. Inatupasa tuendelee kumuitia Mungu wetu, kuliitia Mungu wetu ili akapate kwenda kutusaidia na kutuvusha. Tunahitaji kuvuka kama taifa, tunahitaji kuvuka kama kanisa, tunahitaji kuvuka kama mtu binafsi mmoja mmoja, tunahitaji kufikia katika hatima ambazo Mungu ameziweka katika maisha yetu. Amina. Tunahitaji kutembea katika ratiba ya Mungu kila itwapo leo. Amina. Kwa hiyo tusichoke wapendwa, tusichoke kumuita Mungu kila wakati, tusichoke pale ambapo tunasema tunatenga muda huu kwa ajili ya kumuita Mungu, basi tusichoke. Mungu wetu sikio lake si zito. Mungu wetu yeye anatusikia kila tumuitapo. Mungu wetu anatujali na anatupenda sana. Amina. Basi tusichoke wapendwa. Basi wapendwa, ninapenda kukukumbusha ama kukuambia kwa wewe ambaye ni unasikia jambo hili kwa mara ya kwanza, Yesu anaokoa. Mungu anaokoa. Bwana wetu Yesu Kristo anaokoa. Sijui unapita katika jaribu gani, sijui unapita katika jambo gani, ama sijui unaishi maisha ya namna gani katika nyakati hizi, lakini ninapenda nikueleze ya kwamba yuko Mungu anayeokoa. Hata sasa bado yeye ni Mungu na bado yeye anaokoa. Hajawahi kubadilika, hatobadilika na haitatokea abadilike kamwe. Yeye ni Mungu, yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho, hana mwanzo, hana mwisho. Amina. Kwa hiyo ninakusihi mpendwa, maisha yako yakabidhi kwake Mungu. Amina. Je, utaishi katika dhambi mpaka lini? Je, dhambi itakufaidia nini? Maisha ya leo tunayoyaishi, dunia ya leo tunayoiishi imejaa vitu vingi ambavyo vingi ni machukizo kwake Mungu, lakini bado tunaweza tukaishi Katika hali ya kumpendeza Mungu, ingali tupo katika dunia ambayo imejaa mambo mengi ya machukizo mbele za Mungu. Imejaa dhambi, imejaa uovu, imejaa uharibifu, lakini bado mpendwa, wewe unaweza ukaishi katika maisha yale ya kumpendeza Mungu. Usiangalie mazingira uliokuwepo nayo. Pale ambapo unapita katika magumu, yuko Mungu aokoae. Usikubali kukaa katika hali ya depression, katika hali ya msongo wa mawazo kutokana na matatizo. Usikubali kukaa katika hali ya kukaa kizembe katika hii dunia ya leo. Haya maisha tunamuhitaji Mungu. Amina. Tunahitaji nguvu za kiroho, na sisi kwa sababu tunamwabudu Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, tunaamini katika yeye, basi inatupasa tuenende sawasawa na sheria zake. Amina. Kwa wale ambao wanaenenda sawasawa na wanaamini katika uganga, wanaamini katika uchawi, wanaamini katika nguvu za giza, wanaamini katika nguvu za kuzimu, wao wataenenda sawasawa na vile ambavyo wanaona inafaa. Lakini hata wao pia tunawahubiria, tunasema hivi, hayo mambo yana mwisho, kwa sababu yuko Mungu ambaye ameumba hata yani kuzimu haimfichi kitu, giza halimfichi kitu, kwenye mwanga, kwenye giza, kote yeye Mungu jicho lake linaona. Yuko Mungu ambaye anaona hivyo vitu vyote. Amina. Yuko Mungu ambaye ana uwezo wa vitu vyote. Yuko Mungu ambaye hata huyo shetani ambaye wanaenda kumtumikia, yeye ameumbwa na huyo Mungu. Yuko Mungu wa miungu yote. Kwa hiyo hata kama wao wanaabudu kuzimu, bado sisi tunawaambia waokoke, waache kuabudu kuzimu, waje kwa Mungu wa kweli, waje kwa Mungu ambaye ni muumba wa vitu vyote. Haleluya. Basi mpendwa, karibu ukapate kwenda kuokoka. Inatupasa tuokoke kwa sababu hatujui siku wala saa. Amina. Unatoka leo uko mzima, haujui kesho utatokaje, haujui kesho utarudije, haujui. Tunaishi kwa imani na tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani, lakini tusije tukafungua milango kwa ibilisi shetani kwa ajili ya kutuvamia na kutuletea uharibifu. Amina. Tusiichezee neema ambayo Mungu ametuachilia leo. Tugeuke tuache dhambi, tugeuke tuache njia zetu mbaya, tugeuke tumfuate Yesu akapate kwenda kutusaidia na kutuokoa katika yote tunayokwenda nayo. Amina. Mungu yeye amejaa baraka zote, Mungu yeye amejaa hekima yote, Mungu yeye amejaa maarifa yote. Kila unachokifikiria vyote vipo kwake. Yeye ni mkamilifu yote katika yote. Tuishi katika utakatifu, tubadilike, tuache dhambi. Tukisoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 tukianzia mstari wake wa 8, neno la Mungu linasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika imani kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Amina. Mungu wetu ni mtakatifu na wote tunaomwabudu inatupasa pia tuwe watakatifu. Wote tunaomfuata inatupasa tuwe watakatifu katika jina la Yesu. Basi wapendwa, karibu katika kuokoka, karibu usione aibu hata kama umekiri sala hii ya toba mara ngapi. Hata kama ukajikuta kwamba umerudi nyuma, twende mbele za Mungu, twende ukaombe tena. Mungu atazidi kukupa neema yake na utazidi kutoka na kuacha kabisa hayo mambo ambayo unayaona yanakurudisha nyuma kila wakati. Basi karibu urudie nyuma yangu. Baba, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na uovu wangu wote. Ninaomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
E Bwana Yesu, ninakupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia katika maisha yangu leo, badilisha maisha yangu leo, nisaidie Bwana niweze nikaishi maisha ya kukupendeza wewe. Ondoa kila uovu na kila mawaa katika maisha yangu, nisaidie nisirudi nyuma tena, nisaidie nikaishi wokovu katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mpendwa, hongera sana kwa kuokoka. Mungu akubariki, Mungu azidi kukuinua, zidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya wokovu, wala usichoke. Basi wacha niombe kwa ajili yako katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakushukuru Bwana, ninanyenyekea mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambao leo Bwana ameokoka, amekukiri wewe Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu, tizama, yamkini alikuwa akirudi nyuma kila wakati akiokoka, yamkini Bwana hakuwahi kuokoka, leo amesikia habari zako, naye anataka kuokoka Bwana, anataka akufuate wewe, anataka atue mizigo yake kwako wewe. Mungu wangu na Baba yangu, wewe uliye mwingi wa huruma Bwana na rehema, ninakusihi Bwana ukapate kwenda kurehemu, ninakusihi Bwana ukapate kwenda kumpokea, ninakusihi Bwana ukapate kwenda kumtengeneza. Ondoa kila uovu na kila uharibifu unaofanya kazi katikati ya maisha ya mpendwa huyu Bwana, ukapate kwenda kumsaidia akaweze akaishi maisha ya kukupendeza wewe. Ondoa kila mawaa ndani yake, ondoa kila nguvu mbaya ndani yake, msaidie Bwana aweze akakuishia wewe. Ondoa kila uharibifu ndani yake. Ninapangua zile roho zote za vizuizi, roho za kurudishwa nyuma, zile roho zote za malipizi na visasi Bwana, tunazipangua na kuzisambaratisha sasa. Roho zote za mauti na roho zote za magonjwa na roho zote za uharibifu, roho za madhaifu ambayo wanataka kuyaleta kwa ajili ya kuwadisappoint watumishi wako, kwa ajili ya kudisappoint watoto wako ambao wameokoka Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti ninazipangua na kuzisambaratisha katika jina la Yesu. Navunja na kuteketeza kila nguvu na kila uovu na kila uharibifu katika jina la Yesu. Navunja sasa chochote kile ambacho kinazuia malango ya uchumi wa watoto wako e Bwana, tunavunja, tunateketeza sahi katika jina la Yesu wa Nazareti. Wale wote wanaosimama kwa ajili ya kuzuia uchumi wa watoto wako Bwana, tunawapangua sasa, tunaharibu kazi zao, tunaharibu nguvu zao, tunateketeza kila nguvu mbaya katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuomba ukapate kwenda kusimama mwenyewe, ukapate kwenda kutusaidia e Bwana. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini Bwana, nikikushukuru Bwana katika jina la Yesu, nikiamini ya kwamba umetenda. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Mpendwa, hongera kwa kuokoka. Mungu ni mwema. Simama katika njia yake, usichoke wala usikate tamaa, wala usikubali kukatishwa tamaa kwa namna yoyote. Kwa Mungu, kwa wanadamu mambo mengi yanashindikana, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Uwe na siku njema, uwe na wakati mwema, uwe na mchana mwema. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu azidi kukutetea na kukutendea kila itwapo leo. Pokea nguvu zake Mungu, ukapate kwenda mbele, ukapate kwenda kuinuliwa. Baraka zake Mungu zisikuachilie. Roho Mtakatifu akaendelee kusema ndani yako, Roho Mtakatifu akaendelee kukufundisha upate kujua yale ambayo yanakupasa kufanya. Pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote, pasipo Mungu sisi hatuwezi neno lolote. Basi macho yetu na mioyo yetu ikamwelekee Mungu daima katika jina la Yesu wa Nazareti. Amina. Mpendwa, hongera. Amen. Asante.
Peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana